Yes, wanafamilia wa JERY Online TV. Ya, ni siku nyingine, ni muda mwingine ambapo tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Yes, channel yangu hasa inahusu na masuala ya kilimo na ufugaji, kilimo cha mboga za majani, kilimo cha mboga mboga, lakini pia kilimo cha mboga za majani, mboga mboga, lakini pia ufugaji wa kuku, broiler, lakini pia ufugaji wa kuku aina ya kuku wa kienyeji, chotara kama Sasso, Broiler, Taniblo, mbegu mbalimbali. Yes, hasa nadili na kilimo na ufugaji moja kwa moja. Kwa leo nilikuwa nahitaji kuwaonyesha, kuwaelekeza kwa namna moja ama nyingine. Yes, nimeandaa nyanya, kuna post nitaiposti pia kipindi bado ziko zikiwa zimefikisha kazi zina siku kadhaa ziko shambani. Nimeandaa nyanya, hii ni nyanya mbegu improved seed. Hii ni mbegu inaitwa Rio Grande, improved Rio Grande. Yes, ni mbegu ya nyanya ambayo inaitwa improved Rio Grande. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri kwa kiasi chake. Unaweza kuona mche ndio una wiki, una mwezi. Miche hii hizi nyanya zina mwezi na siku kadhaa. Hazijafikisha mwezi na wiki mbili, zina mwezi na wiki moja. Mwezi na wiki moja. Lakini unaweza kuona kwamba imefanya vizuri nyanya. Kweli imefanya vizuri na inaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Inaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi kama wakulima inabidi tulime kisasa, tulime kisasa. Unaona nilivyopanga mistari yangu, panda kwa sentimita, kwa vipimo, lakini pia nimetenga mbali, nimetenga eneo humu katikati ndo napita nikiwa napiga dawa, lakini huku ndo hapa ndo mstari wa nyanya. Kwa hiyo inabidi tulime kibiashara. Yes, tulime kibiashara. Ukiwa unaona hili eneo ni dogo, lakini hapa kuna mavuno makubwa, kuna mavuno makubwa. Eneo ni dogo, kuna mavuno makubwa, mavuno yasiyokuwa ya madogo, kuna mavuno makubwa ya kutosha, kuna mavuno makubwa ya kutosha. Yes, ni kilimo cha nyanya, improved Rio Grande. Ni mbegu nzuri, si unaona imeshaanza kuweka matunda. Unaweza kuona imeshaanza kuweka matunda na hapa imeshaanza kuweka matunda. Kwa hiyo ni mbegu nzuri. Kwa hiyo nasisitiza sisi kama wakulima tulime kibiashara, tusilime ili mradi. Unaona, unakuwa na miche kidogo, lakini miche ambayo unajua itakuletea matokeo, itakuboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Itakuboost kifedha, itakuboost kiuchumi, itakuboost kimaendeleo, kwa sababu utaweza kupata fedha ya kutosha. Sio unalima miche kidogo afu unatoa huduma kidogo, no. Hilo swala halihitajiki. Kwa hiyo tulime kisasa, tulime kibiashara. Tuwe na mchuano wa kibiashara wa kulima kisasa na kuleta matokeo makubwa katika sekta hii ya kilimo. Yeah. Kwa hiyo mambo kama hayo, yes. Na pia nitalishia mbolea ili kuongeza ufanisi, kwa sababu mche hapa ulipofikia unakuwa unahitaji nitrogen ya kutosha, lakini pia unahitaji calcium kwa ajili ya matunda kama hayo. Unaona matunda? Yes, matunda ndo kama haya. Unaona matunda ndo kama haya, na pengine matunda yanaonekana. Yes, tazidi kuongeza mbolea ili kuboost vichocheo, virutubisho vya kutosha vya nitrogen, lakini pia virutubisho vya calcium kwa ajili ya matunda, nitrogen kwa ajili ya kwenda kukuza mmea. Yes. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo nasisitiza sisi kama vijana wawekezaji, wajasiriamali kwenye sekta ya kilimo na ufugaji, tulime kibiashara, tufuge kibiashara ili tuweze kuleta tija katika sekta hii ya kilimo na ufugaji. Yes, tutazidi kupata updates mbalimbali kupitia kilimo na ufugaji kupitia channel yangu ya JERY Online TV. Tutazidi kupata updates mbalimbali, na unachotakiwa ni kitu kimoja, subscribe kwenye channel yangu popote pale ulipo, subscribe. Ukishamaliza kusubscribe, bonyeza kibatani cha kengele. Ukimaliza watch video kadri uwezavyo. Usiwatch video moja, watch video kadri uwezavyo ili uweze kunufaika na masomo ninayokuwa natuma kwenye channel yangu kuhusiana na ufugaji na kilimo. Uweze kunufaika na masomo ninayokuwa natuma kwenye channel yangu mara kwa mara, uweze kunufaika na updates mbalimbali za masomo ninayokuwa natuma kwenye channel yangu mara kwa mara. Yes, tazidi kuwapa updates. Video ijayo nitawatajia mbolea za kulishia ili mzifahamu booster.
Na mambo kama hayo, ili tuzidi kuwa aware na kilimo biashara. Tuzidi kuwa aware na kilimo biashara. Namshukuru Mungu amenipa uzima na uhai, amenipa fursa hii kwa sababu nimelima kwa kulenga soko zuri la bei. Sasa tunajua kwenye miezi tunayoielekea hii ni miezi ambayo bei kidogo nyanya inakuwa iko juu. Kwa mwezi wa 11, wa 12 huko, wa kwanza, wa pili, bei ya nyanya inakuwa iko juu, inakuwa sio bei ambayo iko chini sana. Kwa hiyo mkulima anaweza kanufaika, mkulima ananufaika, si anaweza, ananufaika kwa sababu amelima kwa kuzingatia soko, kuzingatia soko zuri ili aweze kupata faida na sio kupata hasara. Yes, inabidi tulime kuzingatia soko zuri ili tuweze kupata faida na sio kupata hasara. Kwa hiyo nawatakia kilimo chema, nawatakia mapambano mema ndugu jamaa na marafiki zangu na wadau wa kilimo. Yes, tuzidi kuwa pamoja, tutazidi kushare idea mbalimbali. Usisite kusubscribe kwenye channel yangu. Usisite kusubscribe kwenye channel yangu ya Jerry Online TV. But anybody who is another countries or in another continent, you can subscribe to my channel. You can subscribe, then after subscribing, you can subscribe. After subscribing, you can watch videos which I post, which I'm uploading and posting in my channel of Jerry Online TV. Yes, you can subscribe, watch video and click the bell. When you click the bell, you'll be automatically connected to my channel. You'll be automatically connected to my channel. So any video which I will be uploading, any video which I will be uploading in my channel, you will get it. You will get it automatic to your channel because you have already subscribed. So anybody from Bangladesh, anybody from India, anybody from any country in Africa and the other countries from other continents, yes, you can subscribe and click the bell, then watch video, and you can learn something about agriculture, livestock keeping and vegetable farming. Yes, be with you, God be with you. We are together. I will be publishing many, many what man I will be publishing. I will be publishing every day or few days I've passed. I was publishing many videos about vegetable farming and livestock keeping, especially chickens. So we'll continue learning about vegetable farming and livestock keeping. God be with you. Subscribe, watch video, then you click the bell, you will be connected to my channel. Kwa hiyo ndugu yangu naye nifuatilia sehemu yoyote, watch video, pia subscribe kwa channel yangu, lakini pia watch video, subscribe, lakini pia bonyeza kibatani cha kengele. Kwa hiyo nitakutoa updates mbalimbali kuhusiana na kilimo cha nyanya, kuhusiana na kilimo cha nyanya chungu, mboga za majani na mambo mbalimbali kama hayo. Nawatakia kazi njema, tuko pamoja sana, pamoja sana.